Haika, ni kipindi kirefu sasa tangu tupo kwenye mahusiano yetu, lakini naona bado kuna vitu ambavyo huwa vinaleta utata sana na vinaumiza kusema kweli. Leo ndo kwanza mambo yanazidi kuwa magumu. Kila unalofanya unakuwa mtu wa kupinga tu. Umekuwa mtu tofauti sana. Umekuwa ni mtu wa kugombana na dadangu ambaye ni wifi yako. Umekuwa ni mtu wa kuzozana na rafiki zangu ambao mimi ni kama ndugu zangu. Ni vitu ambavyo vinaumiza hata kuvitafakari tu. Isitoshe, bado katika harakati zangu za kutaka kunisapoti umekuwa ni mpinzani wangu mkubwa sana. Mtaani kwenyewe huko mambo ni mengi nawafanya, sikia. Kiukweli unanidhalilisha, unanitia aibu, unanidharau. Yaani hunioni kama ni mtu wa thamani kwako. Unanichukulia poa sana. Unanifanya nijisikie vibaya. Yaani najisikia vibaya kiukweli. Sasa huwa najiuliza, yaani najiuliza kama kwa wakati huu umekuwa ni mchumba wangu, umeshindwa kujirekebisha ama kufanya kile ambacho kinatakiwa ufanye, tukioana kweli utaweza kurekebika?
Wala usipoteze muda wako. Yaani usikae kwanza kufikiria ndoa na mimi. Mimi mwenyewe siwezi kuwa na mwanaume mjinga kama wewe. Mwanaume ambaye hujitambui. Mimi naona ni vyema kila mtu angebaki na 50 zake. Yaani
Kwa nini?
kwa sababu hicho ndicho kwa nakitaka.
Sio hicho.
Tusipotezane muda basi.
Haika. Ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa leo kwa sababu kesho nina jambo langu, na hilo jambo langu ni kumbukumbu kwa siku yangu ya kuzaliwa. Hivyo basi, najua kutokana na hili neno kumbukumbu ya kuzaliwa, kila mmoja itakuwa ameshatengeneza picha yake tofauti tofauti, lakini kutokana na siku yenyewe kutakuwa na baadhi ya mambo ambayo yataweza kufanyika, kwa sababu tumeshazoea watu mbalimbali huwa siku zao za kuzaliwa wanakuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Kuna mwingine anasherehekea party akiwa sehemu tofauti tofauti, wengine wanapenda kufurahi na wapenzi wao, wengine wanapenda kufurahi sehemu mbalimbali, wanatumia pesa gharama tofauti tofauti na mazingira tofauti kutokana na hiyo siku ambayo ni ya kuzaliwa. Sio kwamba na hukumu wale watu ambao wanaenda kusherehekea hizi siku sehemu mbalimbali, kuandaa masherehe, matamasha, wanasherehekea sehemu za starehe, za anasa, lakini sio kwamba labda wanafanya vibaya, hapana. Hiyo pia ni mtazamo wao, wao kama wao. Nami pia huu ni mtazamo wangu mimi kama mimi. Hii nchi Ina watu wengi wahitaji. Kwa mfano, kuna wajane, kuna watoto yatima, kuna wafungwa gerezani, kuna wagonjwa mahospitalini na kadhalika. Sitaweza kuwataja wote, ila hii pati inaenda kulenga hao watu. Kwa mfano, kesho tunaenda kufanya hii pati, naenda kusherekea ama kuungana na baadhi ya wahitaji ambao kesho tutaenda kuwalenga, ambao nimewataja hapo nyuma. Sitaweza kuwalenga wote moja kwa moja, hapana, ila ni kutokana na kadri vile Mwenyezi Mungu atakavyonijalia, basi ndipo tukapoenda kufanikisha jambo letu. Kila mmoja ana namna yake ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa mfano, kuna mmoja anaweza akaitumia siku ya kuzaliwa kufanya anasa, mwingine anaweza kuitumia hii siku kutengeneza pati kubwa kwa gharama kubwa, na mwingine anaweza akaitumia hii pati kwa namna moja ama nyingine kwa jinsi vile anavyoona yeye. Lakini hii ni tofauti. Napenda kushare furaha yangu au kwa siku ya kuzaliwa na wahitaji. Hivyo basi, naomba wadau mbalimbali, kama nilivyoongea hapo awali, kwa yeyote anayesukumwa kuwa na moyo kwa kuungana na mimi, basi twende kwa pamoja, tuunganishe nguvu moja, tukaone wahitaji mbalimbali. Na najua kuna watu mbalimbali ambao wangependa au wanatamani kusherehekea siku zao za kuzaliwa kwa furaha, lakini kwa bahati mbaya wameshindwa kutokana na matatizo mbalimbali ambao wameweza kuyapitia. Hata mimi pia nilipitia changamoto nyingi nyingi nyingi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu hata hapa tulipofika, tunasema jina la Bwana libarikiwe kwa kweli. Na hiki ndicho ambacho nilitaka au nilihitaji kuzungumza nanyi waandishi wa habari, ili muweze kupeleka katika jamii inayotuzunguka, pia waweze kuona thamani ya wahitaji, pia ili hata mtu yeyote ambaye anaweza akaungana na mimi ikawe heri, au mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kufanya kama nilivyofanya mimi, basi Mungu ambariki. Na sina mengi ya kuongea, napenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kukubali wito, na najua nyinyi nitakuwa chanzo cha kufikisha hizi habari huko mtaani katika jamii iliyotuzunguka. Asanteni sana, naomba niwatakie kazi njema.